Naam, na swala la tatizo la afya akili limeendelea kuwa tata miongoni mwa jamii kiasi cha kuwa mwaka 2020 wakati janga la korona lilipokuwa kileleni, Rais Uhuru Kenyatta aliamrisha ujenzi wa hospitali ya kisasa kukabiliana na visa hivyo vilivyokuwa vimeongezeka mno kufuatia athari za korona. Msongo wa mawazo kutokana na kupoteza ajira, kifo cha mpendwa au hata kujitenga zimechangia pakubwa katika afya akili. Mara kwa mara wagonjwa wakigunduliwa wakati muda umeyoyoma na wengine wamesababisha hata hasara. Tuko na taarifa mtazamaji inayoangazia masuala ya waathiriwa afya akili na tunapata hali halisi kuhusiana na ugonjwa huu na jinsi ya kukabiliana nao kama jamii. Nitakuacha na makala hayo mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Nitakuwa narejea tena na taarifa zetu za Dira ya Wiki mwendo wa saa 1. Endelea kutazama KTN News. Mtaani Mathare hapa jijini Nairobi, hema imetundikwa kwa madhumuni ya kutoa uhamasisho kwa jamii kuhusiana na afya akili. Julian Onyango ni mmoja wa wale waliopewa kibali na shirika la kukabiliana na afya akili la Basic Needs kupunguza unyanyapaa kupitia kisa chake cha tatizo la afya akili kiasi cha kujaribu mara tatu kujitoa uhai. Anasimulia jinsi uraibu wa babake kubugia pombe ulimuingisha kwenye kidimbwi hicho akiwa na umri wa miaka 8, asijue alikuwa anakumbwa na tatizo la afya ya akili kutokana na mazingira ya malezi yake.
Nilikuwa nimereiziwa na baba ambao ni mlevi, na hiyo ilifanya hata mamangu pia asiwe na sisi kwa wakati fulani, ambapo ilifanya hiyo time tulikuwa tunaishi Ahero. Ahero is in Kisumu County, na time hiyo budangu alikuwa mlevi sana na hangeweza kuishi na amani na mamangu, ikabidi mama aende, na mama alienda kuishi ushago. Na sisi tumekuwa katika ile maisha kujua kwamba baba akirudi kutoka kazini akiwa mlevi, alikuwa mtu mwenye furaha sana. But wakati alikuwa sober, hajaenda kwenye hizo mabaa zake na unywaji wake, ilikuwa ni ngumu sana kuwa na conversation na yeye.
Mzaliwa wa tano kwa familia ya watoto 6, akawa na ugumu mkubwa maishani. Maswali mengi aliyokuwa nayo hakuwa na wa kumjibu.
Hiyo maisha iliendelea hivyo na ikaelekea mpaka 2000 wakati budangu alipata retirement. Actually si retirement per se, alikuwa anakuwa retrenched. Akaenda ushago na nilikuwa na sit exams class 8. Na kulikuwa na sheria kwetu kwamba ile shule umeitwa after form class 8, hiyo ndio shule utapelekwa. So babangu akasema vile tunaishi town, tumetoka maisha ya town, tumeachana nayo, tunaenda kuishi ushago, mimi nitapelekwa kwa shule ya ushago.
Msongo wa mawazo ukatawala maisha ya Julian. Pombe ikawa kitu cha kawaida. Hata kuandika mtihani wa KCSE ilikuwa ni bahati nasibu, japo alimudu kupata alama ya C+. Wakati mwingine akimlaumu mamake kwa masaibu yake. Cha kuwatoa moyoni kuwa mara nyingi babake alikejeli hata maisha yake.
Kuna uwezekano mkubwa sana babangu alikuwa anaishi na ugonjwa, labda hii kupelekwa hospitali, lakini kulingana na vile alivyokuwa mtu wa kejeli, mtu wenye mood za unajua mtaani tulikuwa tunamjua kama mtu mkali sana, mwezi muapproach. Budangu alikuwa anapenda mabeste, marafiki za watoto wa mabeste zake kunishinda. We were the same class. So hizo zilinifanya nikuwe na troubled youth.
Lakini ni tukio la mwaka 2010 la kutaka kujitoa uhai. Julian analosema laiti ingebainika mapema kuwa alikuwa na tatizo la afya akili, huenda angejipata katika jaribio la pili na hata la tatu kutaka kujiondoa duniani, kisa cha hivi karibuni kikiwa mwaka 2019.
I also had that guilt kwamba I was hard on him. I didn't tap into hizo mambo yake, kuelewa side yake nini. So that really affected me. And then 2010 mwisho, job ikaisha. Now we did move to the next project. But when I attempted suicide the first time, it wasn't about the job. I still had the job and I knew I was going to the next project phase. But that is the first time I didn't know how to deal with my issues.
Suki Wanza ambaye amehusika pakubwa kuwatunza watu wanaoishi na tatizo la afya akili na amefanya kazi kwa karibu na Julian, anakariri baadhi ya dalili za kuangalia na kujua huenda jamaa wa karibu au rafiki anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili na hivyo anahitaji usaidizi.
Wakati ambapo ana feel like what I'm doing is not worthing, I am not good enough. Watu hawamwelewi, And of course at that particular point hatuko tunaelewa shida yake ni nini. Tunashangaa sasa wewe unafanya kazi, tunafanya pamoja, why are you doubting yourself? And then one day he attempted suicide in the office, and I think for us hiyo ndo ilikuwa the turning point. And then yeah, we lost touch, each went their own way. So tulipokutana tena around 6 years ago, by that time alikuwa ameingia mambo ya pombe. He was getting too drunk. He has a lovely family, his wife, his children. But it's like every time we would talk, you'd tell me, "Suki, I love my wife, I love my family." Lakini hafanyi what he's supposed to be doing for the family.
Kuna mtu alinitumia email kuhusu bipolar kulingana vile alikuwa ananiona, akaniambia wewe, and they made fun of it, walichekelea hiyo maneno, and I forgive them because all of us were ignorant at that time, we didn't know. But I kept on asking myself, why would they do that to me? I think that is the first open stigma on mental health that nilikuwa nayo na sikuwa najua na wao walikuwa najua pia. After all these people tried mambo mengi kunisaidia kuhusu pombe, mpaka wife kuniambia ananipeleka rehab, haikunistopisha kukunywa pombe. But someone in 2019 called me. Huyu mtu ni mwalimu huko ushago na pia alikuwa na shida ya pombe sana. So when I went to him, he told me, I'm looking at you differently and I have someone that looks at you differently, the same same person ambao huyu mwalimu. Then now akaniambia, do you want help? I was hopeless. I just needed someone to see me for whatever situation I was in, other than watu wananipigia kelele kuhusu pombe. So that is where my about turn was found. So I was taken in for at Mathare. This guy referred me to a doctor in Mathare. Akanifanyia psychiatrist, that is. Akanifanyia assessment. The first evaluation, I talked myself out, it wasn't enough. I went for second evaluation.
Lakini ni baada ya kugunduliwa kuwa na tatizo la afya ya akili aina ya bipolar 2 ambapo Julian alijikubali na hata kuanza kujihusisha na mashirika yanayomsaidia kuangalia maisha kwa mtazamo tofauti, likiwemo kanisa. Safari anayosema haijakuwa rahisi.
Nikapata mtu who is still my boss till day. Kapata mtu nikamwambia mimi natafuta kazi. He linked me up and I went to that interview and I got a job. So I have a job, I'm in recovery, and also I'm going for therapies for my mental health problems. I have a therapist that is on call with me, and we are meeting physically to ensure that I'm okay. And I have these people now, and I said now I'm pushing myself. But not, I also had a big problem. So in that process, I think 7 weeks into my recovery, I collapsed in the house. I was alone. Children had gone to holiday with my wife. They'd gone to Mombasa. So nilibaki kwa nyumba, nika collapse kwa nyumba. Kuamka nikajipata niko hospitali. I had a liver problem. My liver was fried because of alcohol. And I also had a left kidney that I think is not yet optimum. Inarudi pale. So I was asked that night by a doctor when I woke up, do you drink alcohol? And I told him, it's been weeks, headed now to 3 months, I've not drank alcohol.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, mtu mmoja kati ya watu wanne wanaotafuta huduma za matibabu huwa na tatizo la afya ya akili. Msongo wa mawazo huwa chanzo kikuu cha ugonjwa huu, hali inayosababisha ongezeko la visa vya matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Mwaka 2020, Rais Uhuru Kenyatta akaamrisha ujenzi wa hospitali ya kisasa kukabiliana na visa vya afya ya akili vilivyokuwa vimeongezeka mno kutokana na athari za virusi vya korona. Visa vya kujitoa uhai na hata kuua familia nzima vinapoendelea kuhusishwa na mushkil kwenye afya ya akili, washikadau wanakariri haja ya juhudi zaidi kupunguza maradhi haya.
Mtu anaweza ingia kwa ulevi sababu ako na condition ya akili, ugonjwa wa akili, na pia ili kufunikia. Hata ukiangalia these people who have mental health issues, most of them wana end up ku abuse drugs. Lazima umweke kwa ukaribu na uonyeshe kuwa ile kitendo ambacho ako nacho ama amepangia sio kitendo cha kumfanya aonekane mbaya.
I have learned to see Mwenye ako na shida ya pombe beyond pombe. Most of them are suffering a mental health problem. But someone has not reached out to them in such a way they're able to tap and see this is their problem. And that's where I come in.
Kwa sasa Julian na wengine wamekuwa kielelezo bora, wakitumia muda wao mwingi kuhamasisha jamii kuhusiana na tatizo la afya ya akili na jinsi ya kukabiliana nalo. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.